E bana, Happy New Year and Merry Christmas kwa wote watazamaji na wanamichezo wenzangu wa Bongo5 TV bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikung'uta upupu aga. E bana, nikutakie wewe bwana sikukuu njema popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu. Bwana na kuletea update kuhusiana na taarifa ya Young Africans, kiungo wa kimataifa wa Burkina Faso STEPHENE AZIZ KI bwana. Klabu ya Yanga bwana ipo kwenye hatua nzuri ya kukamilisha mazungumzo na kiungo wake STEPHENE AZIZ KI mwenye umri wa miaka 27 kwa ajili ya kuongeza kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha tangu kutua Young Africans katika msimu uliopita. STEPHENE AZIZ KI ameisaidia timu yake kufika mpaka katika hatua tunasema ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu goli lake ambalo liliwezesha Young Africans kuelekea katika mafanikio, manake alifunga goli zidi kule nchini Tunisia kule katika mchezo wa kwanza ambao ulipeleka Yanga mpaka hatua ya fainali. Katika msimu huu mpaka sasa STEPHENE AZIZ KI katika ligi kuu soka Tanzania bara ameweza kufunga mabao 10 akiwa anaongoza yeye katika ile tunasema mbio za ufungaji bora, yeye akiwa kinara pale akiwa na magoli 10 akifuatiwa na mtu mwenye magoli 6. Tunaweza kusema Young Africans wapo katika mazungumzo ya kuhakikisha kwamba STEPHENE AZIZ KI anaongoza, lakini hivi sasa tunaona ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso cha wachezaji 27 ambao wanaelekea katika michuano ile ya AFCON Januari, michezo ambayo inafanyika kule nchini Ivory Coast. Tunaona kwamba ameitwa, manake kikosi cha timu yao ya taifa kimeita kikosi cha wachezaji 27 tofauti na timu nyingi ambazo zimeita baadhi ya wachezaji kwa ajili ya mchujo, kikosi cha awali tunaweza kusema, lakini kikosi chao kimeitwa mapema kutokana na fomu ya STEPHENE AZIZ KI ambayo ameionyesha katika ligi kuu soka Tanzania bara, ameionyesha katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kimeweza kumsaidia mpaka kujumuisha katika timu ya taifa ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza soka barani Ulaya. Young Africans kwa hiyo wapo katika mazungumzo mazuri tunaweza kusema ya kiungo huyu Burkina Faso kuweza kuongeza. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa labda wanafikiri STEPHENE AZIZ KI anaweza kuondoka, lakini tunaambiwa mpaka sasa hivi mazungumzo yamefikia pazuri na muda wote STEPHENE AZIZ KI anaweza akasaini kandarasi ya miaka 2 kuendelea kuwahudumia wananchi ndani ya Jangwani. Bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede bwana, nikutakie boxing njema.